Basi asante sana baba wa kivita, asante sana na ukuu wa Mwafrika, asante sana wote basi ambao umeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa, basi ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo au kuepuka kuishi maisha ya kuungaunga. Tuko sisi huku ni amani amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna, kwa maana kwamba watu wamechoka kuishi, watu wameona njia pekee ya wao basi ni kumalizana. Nazungumzia mashariki mwa Kongo, nazungumzia mashariki mwa Ulaya, nazungumzia mashariki ya kati, nazungumzia mashariki mwa Afrika, Sudani. Amani hiyo kule kote hakuna, lakini ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya nipo hapa kwa ajili ya kukupa taarifa na maarifa ili basi kuepuka kuishi maisha yale ambayo ni maisha ya michongo michongo. Tumesikia kusikia huko Israeli, tumesikia kusikia huko Kivu, tumesikia kusikia maeneo mengi katika mengineyo, lakini kifupi ni kwamba ni watu wamechoka kuishi. Bunge la Marekani ndio bunge lenye ushawishi mkubwa duniani, ndio bunge ambalo likiamua jambo basi nyie wengine wote mnatakiwa mfuate kama vile ambavyo bunge la Marekani lilivyoamua. Kwa hiyo utakumbuka kwamba wao ndio waliamua dunia nzima ipigwe chanjo. Kama mnakumbuka kipindi cha COVID-19, wao ndio waliotangaza kama dunia ipo katika msukosuko mkubwa wa COVID, ni wa Marekani. Wao ndio wanaamua uchumi wa dunia uendeje, Watanzania mule nini, muishije, mtumie dawa gani. Hao ni bunge la Marekani. Wao ndio wanaoamua dunia iwe vitani au kuwe na amani. Hao ndio wa Marekani. Bunge la Marekani kwa mara ya kwanza limepitiza bilioni 95. Bilioni, nazungumzia dola za Kimarekani, maana watu wanaweza wasinielewe. Dola za Kimarekani bilioni 95. Kwa unaweza ukachukua bilioni 95 ukazidisha mara mbili, ni zaidi si ya trilioni ngapi huko. Ni pesa nyingi sana ambazo tukipewa Tanzania kila mtu anaweza kupata karibia milioni 3 au milioni 5 kwa kila mtu nchi nzima, au pengine na zaidi. Lakini kifupi ni kwamba pesa hizi unaweza ukajiuliza zinakwenda wapi? Bunge limetenga bilioni 95, pesa hizi zinakwenda wapi? Wanampelekea nani? Pesa hizi ni maalum ama ni mahususi kwa ajili ya watu wapigane, watu waendelee kuuana. Maana ni pesa, nazungumzia pesa na damu. Hebu nielewe kidogo hapo. Nazungumzia pesa na damu. Dunia sasa ni pesa na damu. Ukiangalia Kongo pale unaweza ukajiuliza kwa nini Kongo wanapigana mpaka sasa hivi? Kwa nini M23 wako vitani mpaka leo? Nazungumzia pesa na damu. Kwamba kupitia ugomvi wa Kongo, kupitia mauaji ya Kongo, wako watu wananufaika, wako watu wanatajirika. Kwa mfano, kumbuka pale Kongo vilikuwa vikosi vya kulinda amani. Unajua siku zote katika historia ni kwamba watu wanakosea, amani huwa hailindwi, amani huwa inapiganiwa. Lakini tofauti ni kwamba Kongo wako walinda amani. Umoja wa Mataifa wamekaa Kongo miaka 25, wanalipwa hela nyingi, lakini damu inamwagika. Angalia MONUSCO wamekaa pale Kongo miaka siku na ngapi, damu inamwagika. Angalia sasa hivi SADC, vikosi vya kulinda amani vipo Kongo, lakini je, amani inalindwa? Kwa swali la kujiuliza ni mimi na wewe ni kwamba je, amani tangu lini amani ikalindwa? Isipo labda pengine, maana kuna amani alafu kuna amana. Amana inaweza kaa inalindwa, lakini amani na wasiwasi. Kwa hiyo ukiangalia kifupi ni kwamba hapo Kongo ni pesa na damu. Sasa bunge la Marekani limetenga bilioni 95. Na bilioni 95 hizi ni kwa ajili ya kumpatia Muisraeli, kwa ajili ya kumpatia Taiwan, kwa ajili ya kumpatia Zelensky. Bilioni 90 ili watu waendelee kupigana, watu waendelee kuuana. Kwa mfadhili mkubwa wa vita duniani, sio ukawa umekaa sehemu unahangaika unalaumu watu, hapana. Mfadhili mkubwa wa vita duniani, wa mauaji duniani, sio mwingine ni Marekani. Na hii ni kwa kipindi cha miaka yote tangu amekuwa taifa kubwa, Marekani ameathiri pakubwa vita duniani. Nakumbuka vita vina maslahi makubwa sana kwa Marekani. Vita, silaha zinapanda bei, wanauza silaha kupitia vita. Kumbuka asilimia kubwa Marekani ndio taifa linaloongoza kwa uuzaji wa silaha duniani, ndio anayeongoza yeye, kwamba asilimia 16 unaambiwa ya uchumi wa Marekani pengine unachangiwa na silaha hizi ambazo wanauza duniani. Kwa unapoona kuna vita usifikiri kwamba watu wanakufa tu, hapana. Yako makampuni mbalimbali ya chakula yako pale, yako makampuni mbalimbali ya madawa yako pale, wako wana kwa hiyo vita vina mambo mengi, na moja ya lengo kubwa la vita niliwaambia mwanzo ni kupunguza idadi ya watu duniani. Hivyo ni vita. Kwa hiyo pesa hizo zimeshatengwa, bilioni 61 zinakwenda nchini Ukraine kumsaidia Volodymyr Zelensky, Myahudi wa michongo michongo ambaye ameamua kuwatoa wananchi wake kafara. Lakini pia vile vile bilioni 26 zinakwenda Gaza kwa Israeli kumsaidia Mwisraeli ili aendelee kuwanyanyasa na kukandamiza watu wa Gaza, kwa watu wa Gaza. Bilioni 1 kama sikosei kati ya hizo au bilioni 2 kati ya hizo zinakwenda Taiwan kumsaidia wale wa China wale. Kumbuka Taiwan kwa miaka mingi nataka ijitenge iwe huru, lakini Taiwan Wale ni Wachina, wale sio Wahindi. Na Taiwan katika historia ilikuwa ni sehemu ya China, haikuwa sehemu ya India au sehemu ya Marekani. Kwa lengo la Marekani sio ni kwamba ni dunia ipigane vita, watu waingie vitani ili dunia isawalike, ili Marekani aweze kupenyeza ajenda zake ambazo unazijua. Kwa hiyo mpaka sasa ni wazi kabisa kwamba tulitegemea vita vya Urusi na Ukraine vingeisha mapema, lakini ndio hivyo, Marekani ameamua kupeleka pesa nyingi huko Ukraine, kwa vita vinaendelea. Ili pia sawa kwamba tulitegemea vita kati ya Palestina na Israeli au Hamas na Israeli vingeisha mapema, lakini zimetengwa bilioni 26, mpaka sasa hivi vita vinaendelea. Tulitegemea pengine ugomvi wa Taiwan pamoja na China ungeisha, wangeelewana, wale ni ndugu wote, wanazungumza lugha hii moja. Lugha inayozungumza China ni Mandarin, lakini lugha pia inayozungumzwa Taiwan ni Mandarin. Wale ni ndugu, lakini mwisho wa siku ni kwamba ugomvi bado unaendelea. Kwa hiyo ni pesa na damu katika ulimwengu wa sasa. Lakini kifupi ni kwamba kile ni kwamba kuna makaburi yamegundulika huko nchini Gaza, no, Gaza, ndani ya Gaza. Gaza ni sehemu ya Palestina ambayo ina ukubwa wa kilomita za mraba 365, ina watu milioni 2 pale kama sikosei, na ina kambi za wakimbizi 8 na watu milioni 1.5 wako njia, wako kwenye njaa, yani wapo kwenye njaa, chakula hakuna sababu ya vita. Pia pale bado vita vinaendelea, sababu Marekani amepeleka bilioni 26 ili Mwisraeli aendelee kupambana pale. Kwa kifupi tu ndugu zangu, nimekupeni tu hayo machache katika mengi na mengineyo, ni kwamba mambo ni mukide mukide, mambo ni ya moto na dawa yake ya moto ni moto. Wameamua wao kwa wao kumalizana. Na kingine ufahamu tu ya kwanza ya kwamba Ufaransa, Katari na Misri wameendelea kupambana kuhakikisha kwamba vita vinaisha Mashariki ya Kati, lakini bado imeshindikana. Lakini pia usisahau pia kwamba Urusi kama Urusi na mwenyewe pia ameamua kwamba yuko tayari kupigana vita milele. Urusi atapigana vita milele mpaka sasa hivi bado vita vinaendelea. Mimi niwashukuru sana, yangu ni hayo katika mengine na mengineyo. Ya Mungu ni mengi, wanasema ya kuku yake ni manyoya, lakini ya Urusi na Ukraine ni makombora na mabomu. Asanteni sana.